Kampuni ya maji ya Narok Narwasco imezindua zoezi la msako linalolenga kuwanasa watu ambao wameunganisha mabomba ya maji kinyume cha sheria. Msako huo ulianza Majengo katika mji wa Narok, ulishuhudia watu wanane wakikamatwa kwa kuunganisha maji kinyume cha sheria katika majengo yao na kukwepa kulipa bili za maji. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde amewataka wananchi kutoa taarifa za watu wanaounganisha maji kwa njia isiyo ya kihalali katika maeneo yao ili waweze kuadhibiwa ipasavyo.
Narok County tumekuwa na wizi wa maji. Kuna watu ambao wako na illegal connections. Kuna watu wengi ambao hawalipi. Askari ambao tuliletewa specifically kusaidia idara ya maji kuhakikisha kwamba illegal connection imeisha, na pia wale ambao hawalipi bill. Leo tumekuwa na crackdown ambayo ilianza asubuhi. We managed to arrest 8 people na wote watapelekwa kotini.
80% ya Narok town wanapata maji kwa muda ya mwezi mmoja sasa. Hakuna mtu ambaye atasema hana maji hapa Narok.
As a company, we are losing a lot of water. Non-revenue water is around 40%. We want to work hard together with the police unit to make sure we bring down the amount of non-revenue water to below 20. And we are asking our customers that please don't do any illegal connection, don't reconnect yourself, because it is illegal. We use a lot of money to treat this water, and it will be very non-profitable if we keep on losing 40% of our water.